Inafika pahala iliwekwa kwenye mchanga, shungu la mchanga hivi, eh? Shungu la mchanga ikawekwa shilingi 10,000 ikasimamishwa. Watu wakakaa maskani, wazee, vijana, mara kuna wazee wengine hawakomi. Akaweko pale kwenye maskani, yupo na vijana, ikachukuliwa shilingi 10,000 ikawekwa kwenye shungu la mchanga, ikasimamishwa. Akaelezwa mzee na vijana pale, jamani, tumeiweka, atakayeweza akaichukue kwa makalio pale, nguo atuwekee hapa. Wallahi vijana walisuasua, yule mzee akasema nipisheni nye vijana mnaogopa nini? Mzee anakata nywele kama vijana, eh? Anaitwa sugar daddy huyo. Kuna wazee hawakomi huko. Maafiriti kama nini. Kufika pahala akasema, na siku hizi kunazaliwa watoto wazuri wazuri tu. Na kuisha tena mie. Na kuisha mie, imekwisha sukari yenye utamu utabakia wewe. Na kuisha tena mie, eh? Vitoto vizuri vizuri. Anatamani akae maisha afanye ufisadi wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mpenzi wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama ja'alna al-bashara min qablika al-khuld, hatujajalia kiumbe chochote Muhammad kabla yako kiumbe hicho kikaishi milele. Afaimita fa humul khalidun, je, ukifa wewe Muhammad kuna wengine ambao watakaokaa milele? Hao wazee wanatamani kukaa milele wengine, na hawa vijana masharobaro nje wanakufanya chooni, suruali wanazishomu wao, kila wakati wako chooni tu, huwatambua kwa msikitini, huwatambua kuna wazee wao, kila wakati wanahisi kila wanapokaa wako chooni. Utafikiri wamemalizika ganzi za sehemu za siri. Maana mtu akiwa hana ganzi sehemu za siri ana wasiwasi, kwa hivyo akashafungua kabisa, ikiwa nini atoe tu, maana hana habari. Si ndio watoto wetu hao? Si ndio vijana wetu hao? Tutafanya nini sasa? Mzee alizivua nguo akaziweka hapo, zikalindwa na vijana, akatoka utupu kama alivyozaliwa. Makalio yake akafanya ndiyo smart, akaiweka shilingi 10,000 katikati, alafu akaibana kwa makalio, akaondoka nayo, akaondoka nayo bwana kabisa. Sasa hali kama hii unafikiri nini? Haya ni matama.